Habari ndugu wana YouTube, leo najibu swali ambayo nimeulizwa. Nahitaji jinsi ya kujua kubadilisha font, maybe font kwenye muonekano wa icon za desktop au kwenye start menu libadilike original font na uweke nyingine tofauti na iliyokuwepo. Nadhani swali kama linavyoonekana hapo limeulizwa na ndugu mtazamaji. Nitajibu swali hili katika approach mbili. Approach ya kwanza itakuwa ni kwenda kwenye registry na kubadilisha hizo fonts na kuweka fonti ambazo unazotaka. Lakini approach ya kubadilisha hizi font katika icons ili ziwe large, unataka labda font iwe 20, 30, 40, 50. Procedure yake ni kwenda katika display setting, uta right click na kuchoose display setting, utakwenda kwenye advanced display setting. Ukienda kwenye advanced display setting, hapa utatafuta menu, kama ni menu, kama ni palette titles, kama ni icons, na kuongeza size ya font, font size unayotaka wewe. Then ukisema apply, font size itabadilika ya icon zako na kuwa instead of this hati hizo namba font hiyo kwa size hiyo itabadilika na kuwa ambayo umechagua. Sasa ukitaka font style either iwe Verdana, Times New Roman, Arial na nyinginezo, kwa sasa hivi Microsoft ametoa option ya kwenda kuedit katika registry, na registry inahitaji utaalamu kidogo, na uta click alama ya window na R, utakwenda kwenye run mode, utaandika neno regedit command. Ukiandika kupeleka moja kwa moja kwenye registry. Ukifika kwenye registry utakwenda kwenye HKey current user, HKey current user, utaklik hapo, utakwenda kwenye control panel. Ukienda kwenye control panel utatafuta desktop iko wapi. Desktop, ukiklik kwenye desktops una expand, unafungua window matrix. Window matrix utatafuta caption font. Caption font ukitafuta uta right click na kusema modify. Modify, nadhani font ya window nzima inaitwa Segoe UIA. Sasa wewe unaweza kubadilisha na kuandika hapa Times, lakini T I unaandika katika format hiyo T I, hapa utaweka M M Times kama inavyoandikwa. Kama unataka kuweka Times New Roman M S, utaweka S, inamaanisha ukiwa unamaanisha Times, ES utaandika hapa Roman, utaanza na R, utakuja O, utafata M, then A, utamalizia na N. Kwa hiyo hapo utakuwa ukisema okay, Times New Roman itakuwa applied katika font zako. Hiyo ni njia ya pili ya kubadilisha font za desktop icons. Na sio font tu, unaweza uka icon font ukamodify na kuandika hexadecimal yake hapa, ukaenda katika vitu vingi sana. Hii inahitaji zaidi utaalamu wa kuweza kucheza na registry na hexadecimal numbers, kwa sababu hii imeandikwa kwa hexadecimal number na utabadilisha fonti zako unazozihitaji wewe kukuza kompyuta yako. Njia nyingine ni ya kutumia tools. Nimedownload kama tools mbili tatu. Kuna hii window font changer, utarun as administrator na kusema yes. Utachagua font aba ni kama ni menu of icon font. Utachagua aina ya fonts kama sticker, source, stencils na kuapply. Ukishamaliza una apply na kubadilisha system nzima itabadilika kuwa fonti ambazo unazihitaji wewe.
Tools nyingine inaitwa Window Arrow Tweakers. This also ina change fonts ambazo unazihitaji wewe katika kompyuta yako. Kwa hiyo I hope nimekujibu swali lako. Usisahau kushare video hii na kusubscribe katika hii channel. Asanteni sana mpaka wakati mwingine.